Well, ni mwaka mpya na mambo mapya. Pasina shaka u mzima buheri wa afya kabisa, nami furaha yangu ni kukuona ukiwa mzima buheri wa afya kabisa, na always nimekuwa nikimwomba Mwenyezi Mungu awape mafanikio tele tele na tele. As you know, nawapenda sana. Once again, Mr. MIDDL Mido Simba, niko behind the MIC, na nimekuja hapa kuongelea jambo ambalo right now ni miongoni mwa mambo yanayozungumzwa sana mitandaoni. Ni swala la Mkubwa Fela kuugua. Mkubwa Fela, as you know, amewahi kuwasimamia wasanii wengi sana huko nyuma wakafanya vizuri, amekuwepo enzi enzi tangu na tangu. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao wanaijua vizuri industry ya mziki wetu hapa nchini Tanzania. And as you know, kuugua kidogo ni ibada, and right now anasumbuliwa na maradhi ya hapa na pale, yupo nyumbani kwake kwa sasa, hali si shwari. Tumwombee Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi na aweze kurejea kwenye hali yake ya kawaida. Sasa mambo mengi yamekuwa akizungumzwa kufuatia Mkubwa Fela kuugua. Aliyeibua haya kwanza ni mke wake ambaye anaitwa Sweet Fela, kwa kudai kwamba kuna baadhi ya wasanii sasa hivi akiwapigia simu hawashiki kabisa simu zake. Lakini pia akamtaja Mbosso amekuwa akimsaidia sana, huku Diamond Platnumz ikisemekana kwamba pale mwanzoni tu ndo alimsaidia, akamsaidia mpaka gharama za kwenda India na vitu vingine kama hivyo, ila sasa hivi akipigiwa simu pia kuna namna kama haokoti hivi simu zake, simu za Sweet Fela ambaye ni mke wa Mkubwa Fela. Kwa hiyo mwanzoni inadaiwa kwamba hizi ni za chini ya carpet, kwamba Diamond alihusika kwa asilimia kubwa sana kuhakikisha kwamba anagharamikia matibabu ya Mkubwa Fela mpaka kugharamikia kwenda India, kupelekwa India kupata matibabu, then amerejea, lakini hali yake bado si shwari. Sasa hivi akipigiwa simu inadaiwa kwamba ashiki. Kwa hiyo Diamond ana kashfa hiyo, ila mwanzoni alisaidia tena, alijitoa kwa asilimia kubwa, cause kumpeleka mtu India sio jambo dogo, as you know it's a lot of money, right? So inaonekana pale mwanzoni alitumia hela nyingi, lakini kwa sasa amekuwa mzito kupokea simu. Lakini miongoni mwa wasanii ambao inadaiwa kwamba tunao wanaonyesha ushirikiano ni Mbosso Khan, na Zino Mbosso alitolewa na Mkubwa Fela kupitia Yamoto Band, alikuwa hajulikani kabisa. Bola Aslay alikuwa anajulikana, lakini Mbosso na wenzake kupitia Yamoto Band walikuwa hawajulikani kabisa. Kwa hiyo ni miongoni mwa wasanii wachache ambao walitambulishwa kwenye game na Mkubwa Fela, and right now amekuwa akitoa msaada wa mara kwa mara. Mke wa Mkubwa Fela anayefahamika kwa jina la Sweet Fela kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika, alimposti mume wake ambaye ni Mkubwa Fela, then akaandika, mume wangu, kuugua ni ibada, mimi mke wako nipo pamoja na wewe mpaka dakika za mwisho, ulipo mimi nipo, ulipo mimi nipo. Leo hii hakuna mtu yoyote anayekuulizia hali, lakini mimi najua mambo yote uliowafanyia na wanajua yote, ila wanajizima data. Wote uliowasaidia na pia wanaonisapoti na watambua. Inshallah Mungu atawalipa kwa hicho mnachojitolea. Mungu awasaidie. Na muombe mume wangu apone, atakuja kuongea mwenyewe yote. Kwa kifupi, simfagilii mtu yoyote, nitapambana mwenyewe na watu ambao wanaonipa sapoti nitakuja kuwashukuru baadaye, nitawataja na kwa majina yao kwa sapoti yao. Nadhani umemsikia kauli yake, sio? Kwa hiyo wanaomsaidia atakuja na orodha na atawataja kwa majina, ambao wamsaidii pia atasema yote. Anadai kwamba anamwombea mume wake ambaye ni Mkubwa Fela aweze kurejea kwenye hali yake ya kawaida ili aje kuzungumza yeye mwenyewe. Nasi pia tunamwombea aweze kurejea kwenye hali yake ya kawaida. Nadhani kwa status ambayo ametengeneza Mkubwa Fela na kwa wasanii ambao wamewasaidia, nadhani ile jambo hata alitakiwa kuja kwa jamii. Wasanii aliowasaidia ni wengi sana. Nimekuambia kwamba Mkubwa Fela amekuwepo kwenye industry tangu enzi na enzi na enzi. Amewasaidia wasanii wengi sana. Lakini pia kuna baadhi yao walikuwa wanahisi kwamba alikuwa anawanyonya. Hayo aliyozungumza Dudu Baya kwamba kuna baadhi ya wasanii alikuwa anawanyonya hivyo na hivi na vile. So mambo mengine akazungumzwa na mtu ambaye amekuja kumjibu Dudu Baya ni Mwijaku. Naomba tumsikilize hapa Mwijaku.
E bwana, huu ni ujumbe wako Dudu Baya. Huna adabu, huna staha, huna miiko wala mila za Kiafrika. Sisi wa Tanzania, sisi wa Afrika, sisi binadamu wenye hofu ya Mungu, tuna kitu kinaitwa msamaha na kutakiana kheri. Hupaswi kumzungumzia vibaya Mkubwa Fela, hupaswi kumtakia mabaya Mkubwa Fela.
Yapo mazuri ameyafanya, hakuna binadamu ambaye mkamilifu chini ya jua hili. Wapo wengine wamekosea na wapo wengine wamefanya vizuri, lakini usimhukumu mtu kwa kile alichokifanya. We sio Mungu, hupaswi kumnenea maneno ya hovyo Mkubwa Fela. Mtu yuko kitandani anapambania afya yake, eti aliwahi kuwabania watu. Riziki inapangwa na Mungu. Ukiona riziki kwako imeondoka, jua ni Mungu amepanga riziki iondoke. Hakuna binadamu anaweza kuzuia riziki ya kwako hapa chini ya jua, hakuna wala hatotokea. Acha kuongea maneno ya kifedhuri. Wewe hujakosea. Mambo mangapi umefanya mabaya? Umetuharibia watoto wetu, uliharibu maisha yako kwa kuingijiingiza kwenye vilevi, kula madawa ya kulevya, kunywa kuvuta mabange. Uliingia huko na uliharibu maisha yako wewe huko. Sasa hivi kila mtu unamuona mbaya kwenye maisha yako, kila mtu unamuona wewe kwako hafai. My brother, put some respect. Put some respect. Maisha yapo hivyo, utashindwa kuzikwa, utashindwa kusaidika, utashindwa hata kupata mtu akuja kujulia hali. Put some respect. Narudia tena, put some respect. Hupaswi kufanya hicho unachokifanya. We ni nani? We ni nani unahukumu watu? We ni nani? We ni kijana mmoja wa hovyo ambao ulishaharibu vijana wetu.
Nadhani umemsikia vizuri, huyo ni Mwijaku. So Mwijaku amejibu kile ambacho Dudubaya alikuwa anakiongea kuhusiana na Mkubwa Fela. Yeye alipeleka mashambulizi tu, as you know, Dudubaya ni mtu wa kupeleka mashambulizi, ila kwenye hali ya ugonjwa kama hii, nadhani hata kama mtu aliwahi kukosea, it's better usamehe na mambo mengine yaendelee, right? Kwa hiyo hata wale ambao walikuwa wanahisi pengine Mkubwa Fela alichangia kwa namna moja au nyingine kupotea kwao au aliwanyonya, as you know, managers, right? Unapochukua chako kuna mtu mwingine anahisi unamnyonya, hivyo basi yawapasa mumsamehe na Mungu atawazidishia pale ambapo umepungukiwa, na tusaidiane kwenye magumu kama haya.
Ya hovyo Mkubwa Fela, mtu yuko kitandani anapambania afya yake, eti aliwahi kuwabania watu. Riziki inapangwa na Mungu. Ukiona riziki kwako imeondoka, jua ni Mungu amepanga riziki iondoke. Hakuna binadamu anaweza kuzuia riziki ya kwako hapa chini ya jua, hakuna wala hatotokea. Acha kuongea maneno ya kifedhuri. Wewe hujakosea. Mambo mangapi umefanya mabaya? Umetuharibia watoto wetu, uliharibu maisha yako kwa kuingijiingiza kwenye vilevi, kula madawa ya kulevya, kunywa kuvuta mabange. Uliingia huko na uliharibu maisha yako wewe huko. Sasa hivi kila mtu unamuona mbaya kwenye maisha yako, kila mtu unamuona wewe kwako hafai. My brother, put some respect. Put some respect. Maisha yapo hivyo, utashindwa kuzikwa, utashindwa kusaidika, utashindwa hata kupata mtu akuja kujulia hali. Put some respect. Narudia tena, put some respect. Hupaswi kufanya hicho unachokifanya. We ni nani? We ni nani unahukumu watu? We ni nani? We ni kijana mmoja wa hovyo ambao ulishaharibu vijana wetu.